Sijapata nafasi ya kusikiza nyimbo nyingi, zingine nimesikia pale na zingine naona hazijapigwa tu. Kwa hiyo ile ikisambaa mitandaoni, mtu utapata nafasi ya kusikiliza. Ubunifu ni mkubwa, hata ile kuwaza tu, kuwaza hilo wazo la mziki wa mama, kitu ambacho wasanii wengi wanasubiri kuimba labda ni wimbo mmoja. Unajua ni nyimbo zote ziwe tofauti ndani ya albamu moja, and I think it's more than nyimbo 8. Umeona? Kwa hiyo ni jambo zuri. Mimi speaking of nilizozifanya mimi, sababu ndo kwa mara ya kwanza kukutana na HARMONIZE. Tunafahamiana toka zamani, lakini kikazi tumekutana mle mpaka nikasema sasa hatujakutana kwenye mingoma mingine mwanangu.
Kwa nini hizi?
Sawa, hii ni special mingoma mingine, lakini nashukuru pia hata na aina ya mziki aliyokuja kutaka kufanya kwangu ni mziki ambao na mimi ndo nauelewa yani zaidi.
Sasa
Kadanse fulani hivi.
changanya changanyie huko.
Papa mukulu ye.
Yeah.
Na mlo nimefumua kweli.
Okay, sawa. Moja ya vitu ambavyo watu wamempongeza HARMONIZE hapa, hata Mr. President pia, Madam President amempongeza hapa ni uwepo wake yeye, kwa maana kila amechomfanyia pia imekuwa ni tofauti, wasanii wengi wamekuwa wafanyi pia na nini. Unadhani what is so special kwa HARMONIZE na ndio maana amefanya hichi kitu na amefanikiwa? Unajua kwa Madam President kuwepo kwenye event yako sio kitu kidogo.
Sasa nafikiri kuna maswali mengine ni ya moja kwa moja. Siwezi kujua mbinu aliyotumia, ila mimi napongeza wazo kujitoa. Ndio maana hata yeye amesema amefanya kwa mapenzi yake mwenyewe, hajashurutishwa bwana, hebu imba muimbie mama. Ni yeye mwenyewe kwa vitu anavyoviona amefanya, na za mbinu alizotumia kumpata mama, hiyo ni watu wengine, yeye mwenyewe angeulizwa.
Man Water, wewe umekuwa ni mtayarishaji wa ngoma kibao sana ambazo mpaka sasa hivi zinafanya vizuri. Sasa hivi kumekuwa na watayarishaji wengi sana wa nyimbo ambao mpaka sasa hivi imekuwa ni competition kubwa. Unazungumziaje skendo ambayo inaendelea ya competition kati ya mtayarishaji wa muziki ambaye ni S2kizzy pamoja na Aba?
Mimi nafikiri tuzungumzie haya, atmosphere hii ndio vizuri zaidi.
Umeona, leo wakati
Unaona, tuzungumzie vitu ambavyo vinahusu hapa. Niulize swali lolote linalohusu maeneo haya ama kazi hizi. Huko kwingine itakuwa ni miausho yani.
Moja ya vitu ambavyo rais amevisisitiza hapa ni wasanii waache tofauti. Amesisitiza, ameongea kwa kusisitiza kabisa hili. Unadhani hasa beef na hizi ugomvi ambao mpaka Mheshimiwa Rais anauzungumzia hasa unaushusha muziki wetu kwa namna gani hasa? Unadhani maana yake ni nini hasa kwenye muziki wetu?
Uzuri of course inalenga kama anachotaka kuuliza huyu. Umeona engo ya swali haijaenda moja kwa moja kumwataki mtu, lakini mtu akizungumzia ugomvi vinaanzaga vitu kama hivi, huyu anasema hichi, huyu anajibu hichi, huyu anajibu hichi. Mwisho wa siku inaweza ikawa ni content, lakini inaweza ikazaa ni ugomvi. So hata hao waheshimiwa usione hivyo, ni watu ambao wanafuatilia, na kama anavyosisitiza mama, sisi ni watoto, anatufuatilia. Acheni ugomvi. Sasa ugomvi ni wa nani na nani? Sisi si ndo majanki wenyewe, tukajikague nani anagombana na nani. Sio kwamba hata wewe hujui, ila kwa sababu tusitumie pia platform hii kuwa mention, ila watu wanajijua, na ndio maana hata mama pale kaongea in general, kila mmoja. Kuna wengine hata tulikuwa tujua wanagombana, ila dongo limeenda.
Limewafikia.
Yes.
Lakini moja ya vitu vingine ambavyo amepongeza hasa ni muziki yetu ya Tanzania kwenda nje. Ametaja mapiano, akataja singeli na baadhi ya muziki mingine tofauti tofauti. Lakini in case of amapiano, wengi wakati inakuja ilikuwa inapigwa mdomo sana. Lakini moja ya muziki ambayo ndio ina introduce wasanii huko nje, kwa mfano kama Diamond na Komasava sasa hivi Disconnect, hakuna matata ya Mario pia. Mapiano ina vipi hasa? Inapoteza muziki wetu ama pia ndio inawasaidia pia kwenda international?
Unajua ni mziki ama ni trending song ama trending style. Sio huo tu, imeshapita miziki mingi. Kwa hiyo wasanii ni watu ambao wanaangalia fursa. Unaangalia fursa kama upepo huu, wengi walikuwa wanaingia mguu nje mguu ndani, mguu nje mguu ndani. Umeona, hata mimi mwenyewe ni mziki ambao nilikuwa naiona ya kawaida, yani hakuna sana ubunifu, kwa sababu pia tunaendeleza mziki wa watu, lakini kwa sababu soko lina uhitaji, usizubae.
Kama kweli wakati mwingine shida ni hela, kutafuta soko.
Yes.
Yes, kwa hiyo wasanii wanaenda, lakini mziki ambao unajengwa na unafosiwa tuuamini, labda kama wasanii sio wengi, ni mziki wa singeli, kwa sababu una uzuri wake, kwa sababu umechanganywa changanywa. Tena tuchukulie ile original singeli ambayo ina asili kama ya mnanda. Acha hizi nyimbo singeli ambazo una pitch sound unaunganisha samples, lakini zipo ambazo source yake ni mnanda. Kwa hiyo hivyo inajua ina take time, ila wamejitahidi kama ambao wanausukuma huu mziki, umeona media ambazo zinasukuma na zinaeleweka, so wamejitahidi, sababu sio kazi ndogo. Si wengine tumeshaitengeneza hii miziki, shatengeneza wakina Dogo Mfaume marehemu, kazi ya dukani, hilo unaitofautisha vipi na singeli?
Okay.
Zote ni Afrika, lakini zimefanya kama ule nilomtengenezea kazi ya dukani ulifanya vizuri, uone kwamba watu walikuwa na, ulifanya vizuri mpaka ulipataga tuzo.
Yeah, for sure.
Kwa hiyo watu walikuwa wanataka vitesti fulani. Sasa imekuja hii watu wameimodoa tena imeenda na hivyo vitu. Unajua ukipiga mziki wa singeli na ukapiga mziki wa amapiano, umeelewa?
A mix you. Yeah.
Yani kama international tunazungumzia wazungu, si wazungu, yani mataifa tofauti, lakini naona hata Mheshimiwa Rais ametaja wazungu wanavyohangaika kucheza, kwa sababu something new, wanaona hii nini?
Yeah. Yeah, oh, tofauti, mataifa tofauti. Yeah, sure. Yeah, wanatrack sana. Ikoje?
Sasa ndo hivyo, tuchukulie hata kwenye upande wa mavazi tunavaa kizunguzungu tu, lakini hapa piga piga magunia nini, sijui mavitenge, mabatiki, mzungu mwenyewe anaona da, no, what is this?
Mtu ashtuke. Yeah, sure.
Ushaelewa? So sisi kwa sababu tunajidharau kwenye vyetu, lakini I'm sure ipo miziki mingi sana. Sisi Tanzania ni matajiri wa miziki kutokana na makabila. Tuna Sangula, kuna Mdumange, sijui kuna, yani kule kule nenda kwenye makabila ya watu, then maproducer wachukue vile vionjo wa fuse tupate mziki wetu. Lakini kibiashara usiache fursa ikupite. Kama ni piano ndo linakuletea maokoto, bonda.
Tumalize na hili hapa. Man Water, moja ya vitu ambavyo nakupongeza pia ni namna ambavyo ulikuwa unafanya kazi na Alikiba, zinafanya poa sana. Miongoni mwa watu ambao hata Alikiba wakati ana tulia kidogo ulirudi, comeback yako ilihusika pia kwenye hilo. Na Alikiba amekuwa ni mtu fulani, msanii fulani mgumu sana kufanya mapiano, na amekuwa ni muziki ambao kama ameupa upande hivi, na namna nilivyokusikia wewe unaweza kumconvince pia Ali tutengeneze bomu kama hilo mapiano na nini, na unaweza kuhusika hiyo.
Kwa sijaelewa, lakini najaribu kukuelewa na nimezungumzia hapo jibu lako kwamba kama mziki unaonekana una fursa, ushanielewa. Kwa mfano sasa hivi hata mapiano itapita, you just wait, utasikia, kwa sababu tusizubai kwenye mapiano, ila tuupongeze, ni mziki ambao umekaa kwa muda mrefu. Unajua hii inapitaga mingi, zishakujaga kwaito, zishakuja sijui nini, inapitaga, lakini miongoni mwa muziki ambayo imestuck, imekaa kwa muda mrefu ni ya mapiano.
Yeah, sure. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kama msanii kwake anaona potential, anaweza kufanya kitu kikaenda hivyo, lakini sisi hatusha, kwa mfano binafsi sishawishi msanii imba hivi. Sisi tunajipambanua kwenye kazi zetu. Unakuja kwa kujua huduma hii naipata pale, chakula hiki, biriani hii, wote wanapika, lakini kule nitapikiwa kitu fulani. So hicho ndo ninachoweza kusema.
Hii ndio inatunyima na Grammy pia, kwa sababu watu ngoma zinaenda sana, lakini kwenye nominations za tuzo kubwa tuoni hizo.
Inategemeana na si wenyewe, sio wapiga kura. Unajua kuna vitu vingine tusiwalaumu tu wasanii. Sisi wenyewe, je, tunapiga kura? Kwamba watu wanaombaga kura, nyewe mnaona kama ni kama uongo, lakini kura zinahesabika kuanzia nyumbani mtu anavyokubalika.
Watu wamesifu.
Labda Man Water, labda kwa jinsi ambavyo wasanii wamekuwa wakipata hela, labda kwa nyie maproducer sasa, mnaingizaje hela kwa jinsi ambavyo sasa hivi muziki umekuwa mkubwa?
Unajua upatikanaji wa mafanikio tusihitaje moja kwa moja ni hela. Mafanikio ya mtu ni yanaenda moja kwa moja binafsi, au tukizungumzia pato, mengine ni siri ya mtu. Umeona, kwa mfano kama tukisema unapata hela, Simsikii msanii akitoka akijigamba mimi napata hela, hata kama anapata. Kwa kila mmoja na siri yake, umeona, na kwa saizi yake na kwa jitihada alizowekeza. Haiji tu from nowhere kwa sababu umeimba. Humo ndani kuna promotion, kuna management, kuna watu wametia hela, kwa hiyo wanaweza wakafanya mapato yanavyokuja mpaka yanamfikia yeye au ule mgawanyiko. Pengine kama alitumia nguvu yake mwenyewe binafsi anafanikiwa.
Anazungumzia labda kwa sababu nyewe mmekuwa.
Sasa asante.
Asante sana.